Iran imesema kwamba vipigo vya kushtukiza na kushangaza vinaisubiri Israel. Haya yanajiri baada ya mashambulizi ya siku ya Jumamosi, lakini pia na mashambulizi mengine yanayoendelea katika ukanda wa Gaza. Kamanda wa ngazi ya juu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC ameionya Israel kwamba mipango mipya ya majeshi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran itaishangaza Israel katika siku zijazo, na kusisitiza kuwa utawala huo wa Israel utakabiliwa na hali mbaya zaidi kutokana na vipigo kutoka Iran. Brigedia Jenerali Mohammad Reza Naqdi, naibu kamanda wa uratibu wa IRGC, amesema hayo siku ya Jumanne, siku tatu baada ya Israel kufanya shambulio la kichokozi dhidi ya vituo vya kijeshi vya Iran ambalo Iran imeapa kulijibu. Uvamizi huo wa Israel ulikuja wakati ambapo utawala wa Israel ulikusudia kulipa kisasi baada ya mashambulizi ya Iran ya Oktoba mosi, ukiwa umezama katika vita vya umwagaji damu katika ukanda wa Gaza pamoja na Lebanon. Naibu kamanda wa uratibu wa Sepa ameeleza bayana kuwa katika siku zijazo utawala wa Israel utapokea mapigo makubwa zaidi ya kushangaza na ya kushtukiza. Brigedia Jenerali Mohamed Reza pia amebainisha kuwa wapiganaji huko Gaza na Lebanon wamepunguza kiburi cha madola ya kibeberu katika medani za kimataifa, na ameeleza bayana kuwa aina ya uungaji mkono kwa Israel hivi sasa ni tofauti na ule uliokuwa ukitolewa na washirika na waungaji mkono wa utawala huo kutokana na kusimama kidete mrengo wa wapiganaji katika maeneo ya ukanda huo wa Gaza. Hata hivyo, Iran imesema kwamba wakati huu si wakati wa kuitazama tu Israel ikifanya matukio yake ya kushangaza, lakini ni inapaswa kushughulikiwa kikamilifu. Msemaji wa serikali ya Iran Fatima Mohajerani kwa upande wake amesema taifa hilo la Iran lina haki ya kujilinda na kusisitiza kuwa nchi hiyo itatekeleza haki hiyo halali kwa wakati na mahala mwafaka. Katika kikao cha waandishi wa habari huko Teheran, Mohajerani amebainisha kuwa utawala wa Israel katika jaribio la kukwepa kushindwa kwake huko Gaza na Lebanon ulifanya uvamizi na mashambulizi ya anga dhidi ya ardhi ya Iran kinyume na sheria za kimataifa na kusababisha kuuawa karibia wanajeshi watano wa Iran. Hata hivyo, waliuawa wanne na wakati huu inasemekana ameongezeka mwingine. Hata hivyo, amesisitiza kuwa uchokozi huo wa Israel haujakuwa na matokeo mengine zaidi ya kuimarisha umoja wa kitaifa wa wananchi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Amesema utawala wa Israel unadhani kuwa chokochoko zake zitavunja umoja wa kitaifa wa Iran, lakini kinyume chake umoja na mshikamano miongoni mwa Iran umeimarika hata zaidi na zaidi. Iran inasisitiza kuwa haifuatilii vita, lakini haitafumbia macho haki yake ya kutoa jibu linalostahili na thabiti kwa kitendo cha hivi karibuni cha uchokozi cha utawala wa Israel. Akijibu swali kuhusu msimamo wa Iran kuhusiana na mshindi wa uchaguzi wa rais wa Marekani Novemba mwaka 2024, Mohajerani alibainisha kuwa uchaguzi huo ni suala la watu wa Marekani na hakuna tofauti yoyote kwa Iran kwa mmoja wa wagombea wawili atakayechukua madaraka. Hata hivyo, Israel imesema kwamba wakati ambapo nchi hizo zinajipanga kwa ajili ya kupambana na mataifa ya Kiislamu, nchi hiyo kwa upande wake imejiandaa na imeongeza bajeti ya ulinzi wa taifa hilo, na imesema kwamba ni wakati ambapo inafanya kila liwezekanalo katika kuhakikisha jeshi la taifa hilo linakuwa imara zaidi. Wamesema wakati huu wanaongeza bajeti ya jeshi la Iran hadi asilimia 200. Ikumbukwe wakati huu bajeti ya msimu uliopita ilikuwa ni bilioni 16, lakini wakati huu inaelekea kuwa hadi bilioni 51 baada ya kuongezwa mara tatu zaidi. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo ya Iran. Naibu kamanda wa jeshi la Iran baada ya kusikia kile kilichozungumzwa na kamanda mkuu wa jeshi la Israel Bwana Halevi kwamba ikiwa watalipiza kisasi basi watakutana na mkono wa chuma, naye pia anasema kwamba watafanya mashambulizi ya kushtukiza na makubwa zaidi na ya wakati usiojulikana. Basi na una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukipata habari hizi hapa hapa The World News.